Kuna nyumba gani mwanamke asocheza upatu na kazi hana, pesa atapata wapi? Nakamata sasa vipenzi wa shetani hao, nawakamata wengine wako hapa hapa wananitizama hapo, kasema kweli. Upatu, sakos, mikopo hiyo. Wanawake utafikiri pana darsa, utawakuta wenyewe wamepinda miguu. Ehe, wewe ulikopa ngapi? Na wala hawaendelei, hakuna tano gari wala nini, basi hakuna lolote, balaa tu. Wengine masikio wamewaruka hivi kwa madeni, anadaiwa kila pahala, na akiipata ya mume anaichukua, anayo. Mwanamke gani leo utakayempata ano imani aikute shilingi 1000 kwenye mfuko wa mumewe, halafu aseme kwanza kufuliwa, bahati na nasibu, kufuliwa nguo, na mwanamke akifua nguo ya mumewe anapata thawabu 100. Si lazima, lakini jambo la kujipendekeza. Leo mtu akiwa na wake wawili tu kwa sababu kazipeleka huko zikafuliwe, si umeoa wewe, una viroja unapate, nenda haya kafue. Huyo mpenzi wako kashindwa kukufulia, unaniletea mie hapa? Ha! Hehe, povu la soda tena Coca-Cola. Anajidia anayapenda mapenzi, sijui anajua mapenzi sijui na nini. Hana lake jambo, hata nguo ya mume inashindwa kumfua, kukufulia. Lete huko nikufulie tena, ndo kwa ugomvi hapo, na ikute shilingi 1000 wallahi haitoi. Anasema nipate wapi babu? Ah, babu kila wakati anasema kama mara nichezee mavi ya watoto, mara mikojo. Kashaiba zamani. Hata basi kama ndo unacheza na mali ya mumewe, hata kumkumbusha na mwanamke mwema mwenye kuitunza mali ya mumewe ndo mwanamke mwema. Katika sifa za wanawake wema, mwenye kutunza mali ya mumewe, mnongoneze basi, mume wangu nimekuta ile shilingi 1000, unaonaje nikaichukua mie? Atakupa tu, labda we mtu wenye jahili kweli kweli. Maana kuna watu wengine vigwasa wabakhili, pesa anahesabia chooni, matata kweli kweli. Wengine wapo wamejifunga uzi, utasema herizi, kumbe pesa ziko hapa, hazitii humu humu, anatafuta vile vichenji chenji, pesa kafunga hapa. Kila wakati hujifanya kama ana mkojo, kumbe anahesabu zipo, anazitizama zipo. Utakuja kufa na pesa we. Tumia kwa watu zako, kwa watu wako utumie mali. Mtu anatakiwa atumie kwa watu wake. Majumbani vikipatikana mapema, watu wa rosti. Sio unamfunga nguru kwenye uzi unasema wiki huyo, wiki huyo, we utaua wenzio we. Bakhili. Bakhili kweli kweli. Kuna mijitu mbakhili. Mpaka mwanamke ananyonyoka nywele hana vitamin, si kwa kuchota maji hana vitamin, anaambiwa hana vitamin, nywele zinatoka. Akimsuka mwenzi wala tena si kwa wakati wa uchawi, hana vitamin, akisuka hivi zikivutwa hivyo pa hazimo donge pu pu. Mpaka daktari anamwambia we vitamin huna wewe, hizi nywele zinang'oka, huna vitamin. Kila wakati mtu chakula kilichokuweko hali mbaya, kila wakati majumbani hali mbaya. Watoto wanaota ute humu, hawapati supu. Mama akiwa na ujauzito utafikiri anakoshwa koo, yuko kamtafutie fruti we, utamuua mwenzio huyo we. Ubakhili tu. Mtu kama huyo hatari bwana, roho yake inatamani soda, anakwenda kunywa maji. Sio vinywaji vyetu sana soda, lakini kuna soda ziko kidogo afadhali kidogo. Maana soda ndo hivyo. Lakini roho yake inatamani juice. Wallahi mtu hanywi juice. Hanywi. Fanya mchezo nini? Hanywi. Asije akasema mwanamke, mume wangu nimetamani kipweza. Mambo ya utamanifu kila wakati, pweza pweza. Hivi siku zote ndio hujala pweza we. Utizama mtu huyo matata huyo, utizama mtu matata huyo. Hivi siku zote ndio hujala pweza humu ndani we. Usimbabaishe mwenzio bwana, kamchukulie pweza wa pwani bwana we. Balaa tu.
Wanawake wana kazi ngumu jamani, kama na sisi tuna kazi ngumu, wanawake wana kazi ngumu. Kazi zao ngumu. Kwa hivyo wanataka protini, wanataka vitamin. Tuachane vyakula vyenye kheri na baraka na muda mzuri wa chakula ukikipata mapema, pelekee bibi mapema chakula namna hiyo, na wakati wa kula na we uwepo namna hiyo, sio kila wakati kula vigengeni tu. Bwana akija yeye mmeshiba mie, mmeshiba mie, mmeshiba mie. Si vibaya kula kwa kina mama ntilie wakati wa harakati. Lakini wengine wanafuatia mapenzi kule kwa sababu wakishakula hupigwa pigwa na vikofi kofi. Unataka wali nyama wali harage, ni kuongeze nini? Mara mtu anageuka aongezwe balai hatari. Wana mapenzi ya wenzenu huko huko nje huko. Weka tu mume anakula, weka kaina shoga huko. Maana ndio chako kiko juu ya meza, hata nzi anajua kama chakula kiko juu ya meza. Kwa nini nzi si wanakwenda pale? Adabu lazima tuheshimiane bwana.